Ukweli ni taarifa ambayo imenishtua sana kwa sababu toka asubuhi kama unavyojua tuko hapa mkutano mkuu Mlimani City. Kwa hiyo sikuwa niko karibu na simu muda mwingi. Kwa hiyo ni taarifa ambayo muda huu natoka nje ndio naisikia kwamba aliyewahi kuwa spika wa bunge baba yangu Job Ndugai amefariki dunia. Kiukweli ni taarifa ambayo imenihuzunisha na imenishtua, lakini kila nafsi itaonja umauti. Ni wakati umefika na tulimpenda, lakini Mungu amempenda zaidi. Kiukweli ni habari ambayo kiukweli imekuwa mbaya, imekuwa mbaya.
Ulikuwepo kipindi cha Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa maana ya kwamba 2015 2020 mmefanya kazi pamoja pia. Alikuwa mtu aina gani?
Kiukweli kwa kipindi ambacho nimekaa bungeni, kwa muda ambao nimemfahamu Mheshimiwa Spika Job Ndugai, alikuwa ni mpole, alikuwa ni mpole, lakini ni mtu ambaye alikuwa, mimi binafsi nilikuwa namuita baba. Kwa hiyo alikuwa ananishauri vitu vingi sana, vitu vingi sana. Na hata kama ilikuwa sio zamu yangu kuzungumza, lakini nikimwandikia pale memo nikampa pale mezani kwamba Mheshimiwa Spika, naomba leo nizungumze, atanipa nafasi na nitaweza kuwasilisha kile ambacho nataka kuwakilisha. Lakini ni mwaka jana mwishoni nilikwenda Dodoma na nilifika mpaka nyumbani kwake pale huku UDOM. Nilifika na nikazungumza naye, nikamsalimia, nikazungumza naye vitu vingi kuhusu siasa. Kwa hiyo kiukweli ni msiba ambao nimejisikia vibaya, nimeumia. Mimi niseme Mwenyezi Mungu ampumzishe mahala pema peponi.
Ni vitu gani labda unadhani unaweza ukavikumbuka zaidi kupitia kwake yeye?
Vitu ambavyo cha kwanza, sisi ni wabunge ambao, mimi ni mbunge ambaye niliingia 2017 baada ya wale wengine kutoka. Kwa hiyo ni kipindi ambacho yeye alikuwa spika na mimi niliweza kuingia bungeni wakati wa ule mgogoro. Kwa hiyo hiyo pia ninamkumbuka kwa sababu niliweza kuingia bungeni kipindi ambacho kilikuwa ni yeye ndiye spika, lakini ushauri namna ambavyo alikuwa akiniambia kuhusu siasa, kiukweli alikuwa ni mtu ambaye yuko friendly sana, friendly sana. Ukikutana naye atakutania, mtapiga story, mtazungumza. Alikuwa mtu mwema naweza kusema. Yeah.
Sisi tukushukuru sana.
Asante sana Dani.